Leo tukija kufahamu kama wanafanya ibada, hii ndiyo hali ambayo tumekuta. Lile kanisa hatufahamu nini hasa kimetokea, hakuna kanisa. Tutaendelea kufuatilia na kujuza nini kimetokea na kutafuta pengine uongozi wa kanisa ambao lilikuwa hapa watueleze nini hasa kimetokea. Kanisa la Ufufuo na Uzima, waamini wake walikuwa wakijumuika kusali katika maeneo haya, katika eneo hili ambapo palikuwa kuna kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki KKAM. Tunakumbuka waliposali mara ya kwanza na baadaye kuingia barabarani, ilitokea rabsha na jeshi la polisi ambapo ilibidi kuwatawanya kwa kutumia mabomu ya machozi. Lakini ikaja Jumapili nyingine ambapo pia walisali maeneo haya na wakaondoka kwa amani, ijapokuwa palikuwa na ulinzi mkali sana wa jeshi la polisi. Eneo lote hili palikuwa na kanisa hapa wakiwa wamezungukwa. Waumini hao wa kanisa la Ufufuo na Uzima walikuwa wakisali maeneo haya kutokana na kile kilichotokea kwa kanisa lao kuweza kufungiwa kwa zaidi ya majuma manne mpaka hivi sasa. Kuanzia Juni 2 ilitoka barua kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya kufungiwa kwa kanisa hili, na baada ya kufungiwa walikuwa wakisali katika maeneo ya jirani na barabara ya Morogoro. Wamesali zaidi ya maeneo mawili, lakini maeneo yote mara kwa mara walikuwa wakihamishwa na kuondolewa katika maeneo yale mpaka walipokuja kusali hapa. Tunaikumbuka Jumapili iliyopita kama Jumapili yenye kumbukumbu nzuri zaidi kwao, kwani waliposali katika eneo hili chini ya viongozi wao akiwemo naibu katibu mkuu wa makanisa hayo Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu alihubiri na akiwaambia kwamba kila mtu asali kwa amani na kuondoka kwa amani, kisha akiwaomba Jumapili hii inayokuja waweze kukutana tena katika kanisa hili. Tunakumbuka mchungaji wa kanisa hili naye aliwaahidi kushirikiana nao na kuwapa nafasi ya kuendelea kuabudu. Leo tukija kufahamu kama wanafanya ibada, hii ndiyo hali ambayo tumekuta. Lile kanisa hatufahamu nini hasa kimetokea, hakuna kanisa. Tutaendelea kufuatilia na kujuza nini kimetokea na kutafuta pengine uongozi wa kanisa ambao lilikuwa hapa watueleze nini hasa kimetokea.
Kutesa watu, onea watu,
Hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa,
kuteka watu, kuumiza watu,
hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa,
hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana,
itayaona matokeo.
Hiyo ni laana kwa watoto wako, kwa wazazi wako, Hata kama umepiga mpunga mwingi, hiyo ni laana, hiyo ni laana,
Itayaona matokeo. Itayaona matokeo.
Hata kama umepata cheo, hamupandishwe cheo, hiyo ni laana,
Itayaona matokeo.
Kuua watu, kuteka watu, kutesa watu,
Itayaona matokeo.
Kuua watu, kuteka watu, kutesa
Yako itayaona matokeo yake.
Hiyo ni laana, hata
kama watu hawawezi kukufanya chochote,
Nasema hiyo ni laana, hata
kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa, hiyo ni laana,
Hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana,
yako itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu isiyo na hatia, hiyo ni laana,
Itayaona matokeo
Kumwaga damu eti kwa kutumwa, hiyo ni laana,
Itayaona matokeo.
Kumwaga damu ya wanaolalamika eti ili uwanyamazishe,
Itayaona matokeo yake.
Hiyo ni laana, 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 hiyo ni laana,